Wapo wengi wanashindwa kuweka sawa hili, na wengine wapo ambao wanasema Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi alipewa daraja takatifu ya upadre na hayati Askofu Joseph Sipendi. Japo hili kwake Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi liko tofauti. Nini hasa anatujuza? Tumsikilize yeye.
Namkumbuka sana aliyenipa daraja la upadre. Again mkifuatilia kumbukumbu na pengine souvenir, mkikuta mahali ambapo kuna souvenir imeandikwa kwamba nilipadrishwa na Askofu Joseph Sipendi, kumbe sivyo. Sipendi alikuwa nipadrishe na souvenir zile zimeandaliwa miezi kadhaa kabla, akaugua. Kwa hiyo shirika likamuomba Kardinali Rugambwa aje Moshi kunipadrisha. Kwa hiyo Kardinali Rugambwa alikuja Maua akanipadrisha tarehe ya hiyo ya 25 mwezi Novemba mwaka wa 81. Hilo mliweke kwenye kumbukumbu vizuri, kwa sababu kuna ambao wanaandika bado alipadrishwa na Askofu Sipendi. Hapana, ilipadrishwa na Kardinali Rugambwa. Shughuli nilizofanya baada ya upadrisho, appointment yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenye nyumba ya malezi Kasita Novisiati, ambapo nilihudumu kama msaidizi wa mwalimu wa novisi na msaidizi wa mkuu wa nyumba. Hayo nimeyafanya kuanzia mwaka wa 82 mpaka 84. Wakati nafanya hayo, lakini nilikuwa pia na double kama assistant vocation director. Kwa hiyo kuna vipindi katika hiyo miaka nilikuwa naishi Dodoma nikiwa na vijana ambao wanajipima kutaka kujiunga na shirika la Wakapuchini. Hayo nimeyafanya mpaka nani ya mwisho ilikuwa ni mwaka 84 mwezi Juni, na mwaka wa 84 hiyo mwezi Agosti nilitumwa Roma kwenda kusomea falsafa, ambapo nilikuwa naandaliwa kwa ajili ya kufundisha katika seminari kuu mpya ya shirika kule Livingstone, Zambia. Nimefanya yale masomo kule Roma mwaka 84 mpaka 86, nikapata masters degree katika philosophy. Alafu 86 Oktoba mpaka 89 Februari nikawa nafanya kwa ajili ya doctorate, na nikatunukiwa doctorate katika philosophy mwaka huo wa 89 mwezi Februari. Nilirudi nyumbani Tanzania, bado wakubwa wa shirika wakikumbuka kwamba wamenipeleka waniandae kufundisha seminari, lakini kwa busara kubwa sana, kitu ambacho sikukielewa tangu mwanzo waliponiambia, waliamua kwamba wanipe exposure ya kwenda kuongoza parokia. Kwa hiyo niliporudi ile Februari 89 nilitumwa jimbo la Mahenge, parokia inaitwa Mchombe. Ni parokia ya kijijini ndani ndani sana, parokia maskini sana. Kwa hiyo nilifanya utume pale katika hali ngumu, ila ninatambua sasa kwamba ilikuwa ni opportunity, ni fursa ya kuniunda na kuniimarisha. Nilikuwa paroko pale kwa miezi 5, alafu baadaye ndio nikapelekwa Livingstone, Zambia, ambapo nilikuwa nafanya mlezi na mwalimu wa philosophy. Nimefanya pale Livingstone hiyo 89 mpaka 91, ambapo pale tulipokuwa tunafanyia mafundisho yetu yale palikuwa padogo. Kwa hiyo tukahamia mjini Lusaka.
Nimefundisha pale Lusaka kuanzia 91 mpaka 94. 94 nilichaguliwa kwenye uongozi mkuu wa shirika. Kwa hiyo nikaitwa Roma, nikaacha kufundisha, nikaenda kuwa mmoja wa wasaidizi wa mkuu wa shirika. Hiyo kazi hiyo nimeifanya kuanzia Agosti 94 mpaka nilipoteuliwa kuwa askofu Februari mwaka wa 99. Kwa hiyo nilirudi Tanzania, na niwaambie kwamba nilipoteuliwa kuwa askofu sio kitu ambacho kilikuwa kwenye mategemeo yangu. Mimi nilipenda sana kufundisha na nilifurahia sana kazi hiyo ya kufundisha. Lakini waliponiambia kwamba umeteuliwa kuwa askofu, nikasema mbona hamjaniuliza? Maanake ukitazama kwenye kuna kitabu kinachoitwa Annuario Pontificio inaonyesha kwamba niliteuliwa kuwa askofu tarehe ya 9 Februari. Lakini mimi niliambiwa tarehe 17 Februari. Basi Mbulu nilikotumwa kuwa askofu sikuzaliwa, sikuwahi kufanya kazi, sikuwahi kuishi. Kwa hiyo ni kama nimechukuliwa katika mazingira ambayo ni ya utatanishi na kuambiwa unaenda Mbulu. Nashukuru Mungu kwamba watu wa Mbulu pamoja na kwamba hawakunifahamu walinipokea tangu siku ya kwanza kama vile wamenifahamu maisha yangu yote, na wamenipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza utume wangu. Nami niliweka moyo wangu wote kulihudumia jimbo la Mbulu. Na bila shaka changamoto zilikuwepo. Hakuna mahali ambapo kuna wanadamu na hakutakuwa na changamoto. Lakini hizo changamoto hazikuwa za kuvunja moyo, changamoto zinazomkomaza mtu. Baada ya kuhudumu pale Mbulu kuanzia 99 mpaka 2004 mwezi Novemba nikatangaziwa kwamba nimehamishiwa Dodoma. Kwa hiyo nilihamia Dodoma Februari 2004 ambapo nilifanya utume mpaka again nilipohamishiwa Mwanza mwezi Oktoba mwaka 2010 na nikahamia Mwanza Januari 2011. Pale Mwanza nako nilikuwa ni mahali ambapo sijaishi, sijafanya kazi, lakini pia pamoja na kuwa shocked kwamba ninakuwa ni mtu wa kuhamahama, ila niliyapokea kama mapenzi ya Mungu na nikafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Na namshukuru Mungu alibariki utume wangu na kanisa limeendelea, limekuwa, limesitawi. Ndio. Baadaye mwaka 2018 baada ya kuhudumu pale Mwanza kwa miaka 8 nikatangaziwa tena kwamba nimehamishiwa Dar es Salaam. Kwa hali hiyo nimekuwa askofu niliyehama kuliko askofu yeyote hapa Tanzania. Labda nafahamu wenzangu wawili ambao nao wamehamahama sana. Moja ni kaka yangu Cardinal Sean O'Malley wa Boston, yeye pia amehama mara 4, na ndugu yangu askofu mkuu wa Nairobi naye pia amehama mara 4. Basi hapo kwa nini kuhamahama hivyo?
Kuna Gani katika hilo?
Sasa nafikiri Waswahili wana msemo, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na ni kama vile mimi nimekuwa Mnyamwezi wa baraza. Ila basi hivyo vihamo vimenipa fursa ya kujipima, ya kutumia vipaji alivyonipa Mungu na kuhudumia.
Sawa sawa.
Na namshukuru Mungu kwamba amenijalia afya, kwamba naweza hata leo kuendelea kulihudumia kanisa lake, ikiwa tayari ni mtu ambaye umri umesogea.
Je, ni majukumu yapi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambayo baba ilimlazimu kuyafanya mara baada ya uteuzi na alipokuwa ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania?
Majukumu niliyofanya kwenye baraza, nikiwa askofu wa Mbulu, kwanza nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya teolojia. Hiyo kazi nimeifanya kwa miaka 3. Alafu 2003 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa idara ya elimu ya baraza. Sasa naye kuwa mwenyekiti wa idara ya elimu anakuwa pia mwenyekiti, wakati ule tulikuwa na chuo kikuu kimoja, anakuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha SAUT. Kwa hiyo kuanzia 2003 nilikuwa mwenyekiti wa baraza la SAUT na mwenyekiti wa idara ya elimu ya baraza. 2006 nilichaguliwa kuwa rais wa baraza, na kama rais wa baraza nikawa pia ni mkuu wa chuo kikuu cha SAUT na vyuo vikuu vishiriki. Wakati ule vyuo vikuu vishiriki vilikuwa ni Books ambayo imekuja kuwa QHAS na Mwenge ambayo imekuja kuwa Mwekao. Wakati wangu tulianzisha vyuo vikuu vishiriki kama vifuatavyo: AMUCTA Tabora, alafu Stemuko Songea, no, Stemuko Mtwara, alafu Karumuko Bukoba, na yes, nadhani wakati wangu ni hivyo.
Pengine mimi nawe tunaweza tukajiuliza nini hasa siri ya mafanikio ya kuanzisha hivi vyuo vikuu vishiriki ndani ya kanisa. Mafanikio yake yalikuwa ni nini na nini kilikuwa ni msukumo mkubwa wa kuweza kuanzisha vyuo vikuu vishiriki ndani ya kanisa, ikiwa yeye akiwa ni miongoni mwa wasimamizi katika hili?
Kwanza ni ule utambuzi kuwa kanisa lina utume wa kuinjilisha, na uinjilishaji unachukua sura tofauti. Kuna uinjilishaji wa kutangaza neno la Mungu moja kwa moja, lakini pia kanisa linainjilisha kwa kutoa huduma za jamii, na huduma kama elimu na afya ni huduma za jamii ambazo kanisa limejihusisha nazo katika historia yake yote. Kwa hiyo ikumbuke kwamba kabla ya uhuru karibu shule zote nchini zilimilikiwa na kanisa Katoliki, karibu zote, pamoja na kwamba zilitoa huduma kwa wote ambao walipenda kusoma. Wakati Nyerere alipopima hali ya nchi na akaona kwamba anahitaji kuwa na uwiano zaidi, basi alitaifisha zile shule. Nafikiri zilitaifishwa kama shule zaidi ya shule 2000. Hilo halikutuvunja moyo, bali limeendelea kutusukuma tutambue uhitaji wa elimu hapa nchini. Wakati tunaanzisha chuo cha SAUT mwaka 98, Tanzania ilikuwa na watu wa vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu wasiozidi 60,000.
Kenya ilikuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao walikuwa wanafikia karibu 100,000. Uganda ilikuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu takriban 120,000. Sisi ndio tulikuwa tunaburuza mkia. Kwa hiyo kanisa kuamua kuanzisha vyuo vikuu ilikuwa ni kutambua uhitaji wa kitaifa, uhitaji wa kanisa na umuhimu wa kuwawezesha watu, nitumie neno la Kiingereza empowerment, kuwawezesha watu kukuza vipaji vyao na kuvitumia kwa ajili ya usitawi wa kanisa, usitawi wa jamii, usitawi wa taifa.
Nami nachelewa kusema, lakini natamani kujua siri kidogo ya utendaji kazi wa baba yetu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambayo ni mafanikio makubwa pia katika sehemu nyingi ambazo alikaa katika utume. Yapi anasema baba, tumsikilize mwenyewe, pengine anaweza kutuambia vizuri zaidi.
Kwanza kabisa ili baraza liwe na nguvu na ufanisi linahitaji kuwa na umoja. Kwa hiyo katika uongozi wangu kama rais wa baraza nitafuta kutunza, kukuza na kuenzi umoja wa baraza. Hiyo inafanyika kwa kumtambua kila askofu, kumshirikisha na pia kuenzi maoni na mawazo yake. Hiyo inafanyika pia kwa kuthubutu kuwa na mawazo na kujitahidi kuyatafsiri kwenye mipango. Kinachotakiwa ni kuwa na moyo wazi, moyo ambao uko tayari kumkaribisha kila mtu, kukiwa na utayari wa kuwasikiliza wote bila prejudice. Lakini katika kuwasikiliza sio lazima wakubalie kila kitu. Unawasikiliza, unawashauri, unawachallenge, na pale ambapo unaona wanahitaji unawasupport. Hiyo imekuwa ni kama approach au mtazamo wangu ambao pia nadhani umelelewa na exposure niliyopata. Exposure niliyopata katika huduma za shirika, lakini katika uongozi wa shirika na katika majukumu ya kufundisha na kulea. Sehemu kubwa ya maisha yangu kabla ya kuwa askofu, aidha nilikuwa kwenye uongozi au nilikuwa kwenye kufundisha. Na huwezi ukafundisha watu kama huamini na utambui kwamba kila mtu ni maalum na kila mtu ana vipaji alivyopewa na Mungu. Kwa hiyo kazi yetu tunapokabidhiwa watu wa namna hiyo, basi tutambue na tujipange kuwasaidia waweze waka maximize, waka exploit ile potential ambayo Mungu amewajalia. Jambo la pili, kutambua kwamba kila mtu ni maalum, hakuna mtu ambaye ni photocopy ya mwingine, na kwa hiyo kupenda kumpokea kama tunu, kama zawadi, ili katika kufanya naye kazi au kumsaidia aendelee kuwa zawadi na msaada kwa wengine wengi.